Tumerejea tena, lakini ni kama ndo kwanza unafungulia luninga yako, kipindi hewani ni Morning Trumpet, na kama nilivyokujuza hapo awali, baada ya mapumziko mafupi, ambapo ni sasa tumerejea tena, huu ni wasaa kupitia magazeti na tutaangazia yale ambayo yamepewa uzito juu katika kurasa za mbele na nyuma za magazeti haya. Hapa mkononi na gazeti Mwananchi na gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu na gazeti Uhuru Kweli Daima na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini katika michezo nina gazeti Mwanaspoti na gazeti Bingwa pamoja na gazeti Championi. Na tukianza kupitia gazeti moja baada ya lingine, nikianza na gazeti ya Mwananchi imeandika mkuu wa mkoa Morogoro katika tanuru la moto. Ni baada ya ziara ya siku 5 ya waziri mkuu kusimamisha watumishi 16. Rais Magufuli, katibu mkuu CCM kwa nyakati tofauti wamewahi kutoa onyo. Na habari hii kwa kina iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Gavana BOT aonya benki kutoa siri za wateja, ukurasa wa 4. Na ripoti maalum ukurasa 20 nasema siri ya Wahadzabe kuvuta bangi, ukurasa wa 3. Ndege za ATCL zafikia 11, ukurasa wa 4. Na fundi MV Nyerere aliyekaa majini siku 3 asimulia machungu, ukurasa wa 3. Na katika habari picha akisema karibu Profesa Jukwaa la Fikra. Mkurugenzi karibu Profesa Jukwaa la Fikra ni katika habari picha. Na ukurasa wa mwisho ukiwa ni ukurasa wa michezo, Ndairagije atetea viungo Stars, Aveva Kaburu wapata dhamana. Na hili ni gazeti la Mwananchi na mwonekano wa gazeti hili katika ukurasa wake wa juu ukionekana hivi, ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Gazeti Mtanzania, msiba wa mhariri wagonganisha vichwa vigogo, ukurasa wa 4, wawakutanisha Mwakyembe, Membe, Polepole, Zitto, waibua hoja za upendo, uhuru wa vyombo vya habari. Na katika habari picha akionekana waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe na waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe wakiwa na viongozi wengine wakati wa ibada ya kumwaga mwili wa aliyekuwa mhariri wa gazeti la Jamhuri Godfrey Dilunga Dar es Salaam hapo jana. Kibano kampeni uchaguzi serikali za mitaa, ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Bashe aeleza mkakati wa serikali kulinda kilimo, ukurasa wa 3. Na Askofu Ruwaichi kuruhusiwa kutoka hospitali, ukurasa wa 3 pia umeandika hivyo. Na kimataifa nasema Saudia, Iran ndiyo iliyoshambulia vituo vya mafuta, ukurasa wa 19. Ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo, Zahera apata dawa ya ukuta wa Zesco United na Aussems aikaba Kagera Sugar kila kona. Gazeti la Mtanzania Ijumaa leo imeandika hivi, na huu ndio mwonekano wa ukurasa wake wa juu na ukurasa wake wa michezo ukionekana namna hiyo. Gazeti Uhuru ukweli daima, maonyesho utalii karibu kusini 2019 kutikisa leo. Polepole anena mazito mazishi ya Dilunga, ukurasa wa 2, na mswada wa tua kwa enzi mzee Karume Jumbe, ukurasa wa 5. Kortini akidaiwa kuvunja kanisa na kuiba sadaka, maspika deki, habari hiyo katika ukurasa wa 5. TCRA yaonya wanaosuasua kusajili namba zao za simu, ukurasa wa 2. Na ukurasa wa mwisho umeandika ikiwa ni ukurasa wa michezo, Zahera atenga saa 72 kuiua Zesco United. Yanga itatumia siku 3 kwenda kuweka kambi Lusaka kabla ya kuifuata Zesco. Kagere majanga Msimbazi. Ubingwa wa Itesa Liverpool, ukurasa wa 22. Na Stars ipo tayari kwa ushindi. Hili ni gazeti la Uhuru na mwonekano wa juu wa gazeti la Uhuru kwa hivyo, na ukurasa wake wa michezo ukionekana namna hiyo. Sasa gazeti Nipashe nalo limeandika mjadala mzito kura polisi kabla uchaguzi. CCM hasa wapinzani watoa maoni kitanzini, ZEC ya watoa hofu wananchi, ukurasa wa 2. Habari hiyo inaendelea kwa kina. Na katika habari picha ikionekana waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe akiongoza kuaga mwili wa mwandishi wa habari Godfrey Dilunga katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Habari hii tena imejirudia katika gazeti la Nipashe.
Waingia matatani deni feki la bilioni 70, ukurasa wa 20. Na yaliyomo ukurasa wa 5, Aveva Kaburu wapangua makosa mawili wapata dhamana. Ukurasa wa 8, umati wa muaga mhariri Dilunga na milioni 5 wasajili simu alama za vidole, ukurasa wa 2. Kumradhi mamlaka uendeshaji KIA kuhusu mashine ya ukaguzi, ukurasa wa 3. Na ukurasa wa mwisho wa michezo, Zahera aisuka tofauti Yanga. Lengo ni kuhakikisha wanaimarika na kuimaliza Zesco nyumbani kwao. Samatta afunguka litamani Ulaya mapema na United yajitosa tena kwa Pogba, ukurasa wa 30. Mwonekano wa gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele uko hivyo, na ukurasa wa mwisho ukionekana namna hiyo. Naam, sasa magazeti ya michezo, na nikianza na gazeti Mwanaspoti imeandika Aveva Kaburu wanusurika kigingi kizito mechi na Zesco, beki Zambia yavujisha siri Yanga, mchongo wote hadharani, Chama naye auza ramani, ukurasa wa 2. Ozemza awekewa mtego mpya Simba, na anasema he Lukaku kamkwida mtu shingo, Dilunga Mo Banka wanukia zao Ulaya. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti anasema afukuzwe tu Jose Mourinho lazima tabasamu lake liwe pana baada ya Zidane kupata matokeo mabaya kwenye ligi ya mabingwa. Na Christian Eriksen kutimkia Real Madrid Januari, kurasa 7. Una dondoo hizo za habari za michezo kwa kina, na hili ndilo gazeti Mwanaspoti na muonekano wa mwisho ukionekana hivyo. Gazeti Bingwa nalo ni gazeti mahususi pia kwa masuala ya michezo. Makambo afunga mjadala wa Molinga, Chama aipa ujanja Yanga kwa Zesco, na Mrembo Da awafungia kazi mapro Yanga, ukurasa wa 2. Ronaldo atakiwa Real Madrid, Zidane out, ukurasa wa 16. Aveva Kaburu warudi uraiani, ukurasa wa 3. Na Guardiola aridhika na Fernandinho, ukurasa wa 14. Mastaa wa pamba 40 ya mtoto Mbosso, habari za burudani katika ukurasa wa 7. Kagere bado kiza kinene Simba, Ozim za shtuka na kufanya maamuzi magumu fasta. Na Lindelof afuata nyayo za De Gea, ukurasa wa 14. Ukurasa wa mwisho unasema Van Dijk akanusha mkataba Liverpool, ukurasa wa 13. Mashabiki Real Madrid yamshtukia Zidane na kimenuka nini? Ukurasa wa mwisho utakuelezea kwa kina, lakini katika habari picha yupo kocha Zinedine Zidane. Na Ter Stegen atasubiri sana kwa Neuer, na Rodgers amfungulia njia Maddison Man United. Paul Pogba mezani, Lingard asaini, ukurasa wa 14. Gazeti Bingwa hili hapa katika ukurasa wake wa juu na ukurasa wa mwisho ukionekana namna hiyo. Tukamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti Champion. Kisa Zesco, mtaalamu mpya ashushwa Yanga. Zahera akubali lengo kupindua meza kibabe Zambia. Mbrazil wa Simba SC aahidi mabao. Aveva Kaburu wafutiwa mashtaka mawili. Mahakama ya ruhusu watoke kwa dhamana. Na Mkwabi anasema bosi mpya Simba achukue tahadhari. Makocha 100 waomba ajira Taifa Stars. Ukurasa wa mwisho gazeti la Championi, Inter Milan Lukaku ataka kupigana na mchezaji mwenzake. Ukurasa wa 12 na 13 umeandika hivyo. Mashabiki wanasema Zidane karudi Madrid ili afukuzwe. Bao la Samatta la mtoa machozi baba, na utata Tupac kuonekana anacheza na watoto. Gazeti la Championi lina habari hiyo kwa kina. Lindelof asaini mkataba mpya Man United. Hili ni gazeti la Champion na mwonekano wake katika ukurasa wa mbele uko hivyo, na ukurasa wa mwisho ukionekana namna hiyo. Na mtazamaji, na haya ndo magazeti ambayo nilikuwa nayo mkononi kwangu asubuhi ya leo. Nilikuwa na gazeti Mwananchi, nilikuwa na gazeti Mtanzania, nilikuwa na gazeti Uhuru, gazeti Nipashe, na katika michezo nilikuwa na gazeti Mwanaspoti, gazeti Bingwa pamoja na gazeti Championi.
Tunaenda mapumziko mafupi, lakini tutakaporudi utakuwa ni wasaa wa mada ya siku na mwenzangu Jamali Hashim, na baada yake mimi nawe tutaonana baadaye wakati wa Live Entertainment. Tafadhali endelea kubaki nasi.